Yo, so listen, we are in the car heading to Lagos, Nigeria for JP's 2025 Juma Jux and Prince's wedding.
Wanga unakuwa mwingi, ndio maana nasema nani? Shushe zi.
Bana, mchana zilionekana zile video picha picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonyesha Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond, akiwa anaelekea bana uwanjani kwenda kupanda ndege tayari kwa kuelekea Nigeria pale. Tunafahamu leo kuna shughuli kubwa zaidi ambayo inamhusu Jux pamoja na Priscilla, yani wanasema kwamba ni JP 2025 bana, ambayo inaendelea, ambayo J ni Jux alafu P ni Priscilla, ambaye bana leo ni harusi yao ambao wanafunga. Sasa kuna picha, kuna video mbalimbali tumemwona Nasibu Abdul Diamond hapo juu kwa mara ya kwanza kabisa umemwona, lakini umemwona pia pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na watu wengine mbalimbali ambao wako barabarani sasa hivi walikuwa wanaelekea zao Nigeria pale bana, kwa sababu ya kuhudhuria sherehe hiyo ambayo ni ya Juma Jux pamoja na Priscilla ambayo inaitwa JP 2025 au JP 2025. Nikuibia siri au nikwambie tu kitu pengine ambacho ulikuwa unakifahamu au haukifahamu kuhusiana na shughuli hii, ni kwamba Jux shughuli hii ameiandaa mwenyewe, yani kila kitu, fedha zote amezitoa mfukoni kwake, lakini wewe kitu ambacho unagharamika, hata kina Diamond kitu ambacho amegharamika ni wao na nauli yao pamoja na mtu wa kwenda kuwafanyia makeup. Yani kwa wote ambao wameingia ndani au wanaingia ukumbini, lazima uhakikishe kwamba unafanyiwa makeup, unapendeza, ukikaa tayari bana, kwa sababu ya mapicha picha, video na nini na kutengeneza rekodi. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye leo amehudhuria kwenye shughuli ya Jux ambayo ni JP 2025, ni lazima uhakikishe kwamba unapendeza. Kama unatokea hapa kwetu Tanzania unaelekea Nigeria, basi utajitegemea nauli. Lakini ukifika kula ni fresh, na ukifika pale lazima ushukie hotelini, ukae kwenye hoteli ambayo ni nzuri ya klasi. Lakini pia sio hivyo tu, lazima pia kuna watu ambao wapo special au maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kukufanyia makeup. Yani kwa mujibu wa ratiba nzima ambayo jinsi ilivyopangwa ni kwamba kila mmoja ambaye atafika pale anatakiwa hakikisha amependeza, amewaka. So kwa Diamond tulimuona yupo zake kwenye ndege, yupo na Ommy Dimpoz pamoja na watu wengine mbalimbali ambao walikuwa wanaelekea zao Nigeria kwenye shughuli ya ndugu yao bana, au kwenda kumsapoti mshikaji wao, kwenda kumsapoti mwanao, na mzungumzia Juma Jux. Na sasa hivi huenda Jux ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye kwa sasa hivi anapendwa zaidi Nigeria. Na hii ni kutokana na Priscilla tu, jinsi baada ya kumchukua tu Priscilla bana, Jux amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa zaidi Nigeria. Ukiangalia hata mapokezi yao, ukiangalia watu mbalimbali wanavyo comment, ukiangalia mapokezi mbalimbali ambayo anapata Jux bana ni makubwa zaidi kushinda hata kwetu nchini Tanzania. So unaweza ukajionea ni kwa jinsi gani Jux amefanikiwa bana. Na nilikuwa nasikiliza interview moja ambayo alikuwa anafanywa na Minali kutokea Clouds, anaulizwa vipi kwa wale ambao wanasema kwamba Jux atafilisika, akasema kwamba shughuli hii tena ameiandaa tena kwa bajeti ndogo sana, yani fedha ambayo ameitumia ni hela ndogo sana, na alitamani kutumia more than pesa ambayo ameitumia, lakini ameitumia hivyo. Kwa hiyo yeye, kwa wale ambao mnasubiria mshikaji kufilisika, hafilisiki leo wala kesho. Comment yako ni ipi juu ya harusi hii? Lakini kumbuke kuna za chini chini bwana, anasema kwamba Priscilla ni mjamzito. Inaweza ikawa ni bless na baraka sana kwa watu mbalimbali bana. Hata kwetu sisi hapa Bongo kuona mtu amefanikiwa na amepata mtoto ni jambo la heri sana. Kwa hiyo sisi tuwaombee kila la heri, lakini kubwa zaidi bana, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tunatumia BM Mbasha.